When we say Christianity, that's the meaning of Christmas.
ndiyo maana ya Christmas. Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaposema Ukristo, kumwamini Kristo, ndiyo maana ya Christmas.
When we say Christianity, believing in Christ is the meaning of Christmas.
Christmas sio sherehe tu ya kushangilia mtaani.
Christmas is not just a celebration of celebrating in the streets.
Wengi wanaibadilisha maana
And many are changing its meaning of Christmas.
ya Christmas. Lakini Christmas
But Christmas,
maana yake ni nzuri sana.
it means it's very good.
Wengine siku kama ya leo
Someone else, the day like this, they have prepared themselves to get drunk.
wamejiandaa kulewa sana. Wengine siku ya leo anawaambia watu kwamba leo nitalewa kuliko siku zote,
Others in this day is telling people that today I will get drunk more than all the days.
nitakunywa sana
I will take more alcohol
mpaka pombe ipige magoti.
to the point that the alcohol will kneel down.
Utapiga magoti wewe kwenye pombe.
You'll be the one to kneel into alcohol.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale ambao wanajiandaa kunywa sana, anasema nitakunywa mpaka pombe ilale.
Those who are preparing themselves to drink, I will drink to the point that the alcohol will sleep.
Utajikuta unalala wewe.
You'll find yourself asleep.
Uje kwa Yesu kokote uliko.
Come to Jesus, wherever you are.
Jiandae kusherehekea wokovu.
Prepare yourself to celebrate salvation.
Jiandae kusherehekea uponyaji.
Prepare yourself to celebrate healing.
Jiandae kusherehekea harufu njema kwenye maisha yako.
Prepare yourself to celebrate good incense in your life.
Christmas, usijiandae kunywa.
Christmas, do not prepare yourself to drink.
Usijiandae kwenda kufanya uhuni wote.
Do not prepare yourself to go to do anything which is not right.
Mwingine leo amejiandaa kuwaibia watu
Another person have they prepared themselves to steal from people.
kwamba Christmas watu wanalewa sana, kwa tutawaibia kirahisi.
That in Christmas many people are getting drunk. So we steal from them very easy.
Acha leo maisha yako yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Let today your life be delivered in the name of Jesus Christ.
Na Christmas, wakati mwingine wengine wanaandaa mambo mengi ya ovyo,
And Christmas, sometimes others are doing a lot of crazy things.
mwisho siku ya Christmas wengine maisha yao yanapotea.
At the end of Christmas, others, their life are lost.
Acha maisha yako yaokolewe leo katika jina la Yesu Kristo.
Let your life be saved today in the name of Jesus Christ.
Ninaongea watu umesema leo Christmas, ngoja niende kwa bulldozer.
And there are people who said today Christmas, let me go to bulldozer.
Basi umefanya vizuri, utapona, nina uhakika katika jina la Yesu Kristo.
You have done it well. You'll be healed, I'm sure, in the name of Jesus Christ.
Utapona, nina uhakika katika jina la Yesu Kristo.
You'll be healed surely in the name of Jesus Christ.
Utafunguliwa in Jesus name.
You'll be delivered kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Simama waambie watu saba, Merry Christmas, Merry Christmas.
Stand and tell 7 people, Merry Christmas.
Merry Christmas, Merry Christmas. Christmas.
This is Christmas.
Christmas ni uponyaji.
Christmas is healing.
Christmas ni ukombozi.
Christmas is redemption.
Christmas ni uweza.
Christmas is power.
Christmas ni baraka.
Christmas is a blessing.
Christmas ni ushindi wetu.
Christmas is our victory.
Christmas ni baraka zetu.
Christmas is our blessing.
Christmas ni nyota zetu kung'aa.
Christmas is our stars to shine.
Christmas ni harufu njema kwenye maisha yetu.
Christmas is good oil in our lives.
Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6.
The book of Isaiah 6, 9, 6.
Isaya sura 9 mstari wa 6.
Aha.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu mtoto hebu sema kwa ajili yetu,
For us, not for
sio kwa ajili yake. Sema sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
him, for us, the child is born.
Ambia jirani yako, Yesu amezaliwa kwa ajili yangu.
Tell the neighbor, Jesus is born for me.
Mwambie tena, kwa ajili yangu, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili ya mwingine, kwa ajili yangu na wenzetu.
For me, Jesus is born. Not for him, not for other person, but for me and our fellows.
Neno kwa ajili yetu,
The word for us,
sema amen.
Amen.
Maana yake safari yake duniani
it means his journey to the world was not for himself.
haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa kwa ajili yetu.
It was for us.
Kila kilichotokea alipozaliwa ni kwa ajili yetu.
Whichever happened when he was born, it was for us.
Kila kilichotokea alipozaliwa ni kwa ajili yetu.
Whichever that came to pass when he was born, it was for us.
Alishinda kwa ajili yetu.
He conquered for us.
Herode hakumweza kwa ajili yetu.
Herod did not overcome him because of
Amen.
Nyota yake iling'aa kwa ajili yetu.
us.
Amen.
It's for us.
Hebu sema kwa ajili yangu.
Say for me.
Leo kila kilichotokea Christmas kitatokea kwenye maisha yako.
Today, whatever happened to Christmas will happen to your life.
Hakuzaliwa kwa ajili yake, alizaliwa kwa ajili yetu.
He was not born for himself. He was born for us.
Nyota yake haikung'aa kwa ajili yake, iling'aa kwa ajili yetu.
His star did not shine for him. It shone for us.
Mamajusi hawakuja kwa ajili yake, walikuja kwa ajili yetu.
The wise men did not come for him. They came for us.
Manukato
In the frankincense was not brought for him.
haikuletwa kwa ajili yake. Maisha yake, kuzaliwa kwake sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu.
His life, his birth, it was not for him. It was for us.
Acha kuanzia leo kuwe na safari za mamajusi kwa ajili yako,
Let from today the
Amen.
kuwe na nyota inayong'aa kwa ajili yako,
journey of wise men to come for you and the star
Amen.
kuwe na dhahabu kwa ajili yako,
to shine for you. Let have gold for you.
Amen.
kuwe na harufu njema kwa ajili yako.
Let her be good order for you.
Leo hata uliye nyumbani unayesikiliza, harufu nitakayoachilia hapa ya upako, ya harufu njema, itaenda mpaka nyumbani kwako in Jesus name,
Today, even you who is at home, you who is listening, the smell that I will release here of the anointing of good odor will go with
Amen.
mpaka pale ulipo in Jesus mighty name.
you even at home, even where you are in the name of Jesus.
Amen. Yes. Maana kwa ajili yetu, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili ya nani? Mtoto amezaliwa.
Yes.
Endelea.
Tumepewa mtoto mwanamume
Tumepewa mtoto mwanamume
na uwezo wa kifalme
na uweza wa kifalme. Si Kiingereza kinasemaje hapo? Msomaji wa Kiingereza.
Inasema, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder.
Aha. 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 Bali inasema ufalme hapo, inasema government na serikali itakuwa kwenye mabega yake. Unajua watu ukitamka tu ufalme wanafikiri ni kitu kidogo.
You know, people, they think the kingdom is just a small thing.
Ufalme ni zaidi ya serikali.
The kingdom is more than the government.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Serikali zozote duniani, kuna serikali za hizi demokrasia, mambo ya uchaguzi, mambo ya nini, lakini kuna serikali ya kifalme.
Any government in the world, they're the government of the democracy, but there are governments of the kingdom.
Sema amen.
Say amen.
Serikali ya kifalme
The government of the kingdom
ni ya watu kuzaliwa, wanazaliwa, wanazaliwa, mfalme anazaliwa.
is of people to be born. They are born. They are born. The king is born.
Sema amen.
Say amen.
Yaani mfalme sio wa kuchaguliwa.
The kingdom is not for you to be selected.
Kama ni kwenye ukoo, haleluya, anateuliwa, lakini anapozaliwa watoto wote wa kifalme wanaitwa wana wa mfalme, wana ambao wote ni wafalme.
If he's in the clan, hallelujah, he is elected. But when he is born, all the prince, they are called the prince. All of them who are to be king, even when they walk, they are called prince.
Hata wakitembea wanaitwa hawa ni wafalme, lakini yuko anayesimamia ufalme.
But there is the one who is standing as the king, as the way we are today.
Kama hivi tulivyo leo, sisi ni wafalme.
We are kings.
Yuko mfalme wa wafalme, sisi ni wafalme chini yake.
There is a king of kings, and we are kings under him.
Haleluya! Yesu alituletea ufalme.
Jesus brought to us the kingdom
Soma tena pale,
Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa wapi jamani?
Begani mwake.
Utakuwa wapi?
Begani mwake.
Wote sema begani mwake.
on his shoulders.
Sema tena, ongeza sauti, inua mkono, sema uwezo wa kifalme uko mabegani mwake kwa ajili yetu.
In his shoulders. For us.
Endelea.
Naye ataitwa jina lake
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Unapokuwa na Yesu,
When you have Jesus,
amani ni sehemu ya maisha yako.
peace is part of your life.
Unapokuwa na Yesu,
When you have Jesus,
amani ni sehemu ya maisha yako.
peace is part of your life.
Ukiwa na amani,
When you have peace,
amani ikiwa juu yako, Yesu akiwa na wewe, tayari amani iko juu yako.
when peace is upon you, and when Jesus is with you, already peace is upon you.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
Kwa Yesu yote yanawezekana.